Mshikaji mwanangu mimi simuelewi, yani anajipitisha pitisha, anajifanya yeye anapenda kazi sana.
Kivipi?
Ah, mimi simuelewi.
Vipi? Ah, jamaa gani? Ah, jamaa amepita sasa hivi.
Sasa jamaa vipi, mbona anayumba yumba?
Eh. Huyo jamaa mimi yani huwa anishawishi shawishi sana mambo ya kulima, yani mimi simuelewi huyu jamaa.
Ah, jamaa huyo msenge huyo, jamaa achana naye tu mwanangu.
Au nyewe mnamuonaje? Maana kila siku anapita hapa, kila siku anapita hapa.
Ah, miaisho mingi huyo, achana naye huyo. Ah.
Masudi vipi?
Vipi Raja?
Shwari.
Kama kawa.
Ah, fresh.
Mambo
Unajua nini? Mimi ndugu yangu kuna kitu cha kukushauri.
Niambie.
Unajua juzi nilivyopita pale nikaona mmekaa, mimi sikupendezwa na kile kitu. Unajua maisha bwana, ukiwa umekaa na mambo ya kucheza cheza, waga haina maana. Waga ukumbuke kesho yako ni aje, sawa? Sasa vile ambavyo na kwanza, hebu kama ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi?
Naelekea kijiweni mimi.
Nilikuwa nakuomba mara moja twende home mara moja. Kuna kitu nataka niongee na wewe ndugu yangu.
Kwako?
Eh.
Ah.
Fanya hivyo basi.
Fresh, haina shida.
Cha sasa ndugu yangu, mimi kitu ambacho nimekuitia hapa ni kitu kimoja. Naomba unisikilize kwa umakini. Ile grupu ambalo umejiingiza sio lenyewe. Au unaonaje? Kwa upande uliopo ni sahihi au sio sahihi?
Unajua ndugu yangu, mimi kwanza unavyoniona hapa, tangu nizaliwe, maisha yangu ni haya haya. Mambo ya kufanya kazi ndugu yangu mimi siwezi.
Yaani hawezi kabisa.
Yaani mimi siwezi. Unaona mimi wewe nakushangaa kwanza unaenda kulima. Mara mimi mwenzio mikono yangu yani hata hapa unavyoiona miepesi yani ndugu yangu siwezi kulima.
Ndugu yangu, mtoto wa kiume waga akae hivyo. Maisha yako ya mbeleni yatakuwaje? Hmm? Kama wewe ni wa kuamka tu kijiweni, kwenda kijiweni, kwenda kijiweni, maisha yako yatakuwaje? Eh?
Sawa ndugu yangu sana mimi nakuelewa. Na nakupenda sana kama ndugu yangu, lakini ndugu yangu mambo mimi ya kulima kweli hapo kweli tutakuwa tunakosana.
Sasa kwako wewe unasema kwamba kufanya kazi hauwezi, na hii dunia usipofanya kazi pesa kuipata ni vigumu.
Mimi ndugu yangu, mimi maisha haya nilionayo nimeridhika. Mambo ya kulima, sijui mambo ya kufanya kazi huko mashambani, kwenda kuhangaika, kujichafua, mimi hamna. Ndugu yangu kama ni hilo unaniitia ndugu yangu, mimi kama ni hilo unaniambia mimi naondoka.
Ah, sasa unaenda wapi sasa?
Sasa ndugu yangu, mambo ya kushauriana sijui kufanya kazi ni wapi na wapi.
Ah, sawa bwana, mimi nilikuwa ni ushauri tu ndugu yangu. Yaani mimi moyo wangu mwepesi kabisa.
Fresh ndugu yangu.
Ah, sawa bwana. Eh, yaani mtu unatoa msaada afu unaonekana mtu.
Najua ndugu yangu, mimi nimetoka kwa Raja. Anashauri mambo ya sijui ya kufanya kazi, mambo ya kulima. We mwenyewe unaelewa maisha yetu ya kitaa ndugu yangu. Hatujazoea kabisa kulima. Au wewe unaonaje mwanangu?
Ah, sure kabisa blaza. Unajua nini? Ah. Si umetoka kwa Raja?
Nimetoka huko ndugu yangu, alikuwa anishauri shauri.
Ah, sikiliza nikwambie kitu Masudi. Huyo jamaa achana naye huyo msenge tu huyo. Akushauri mambo ya kulima, sijui mambo ya nini. Wewe unaona hayo mambo utaweza jamaa yangu? Ah, sikiliza.
Halafu ndugu yangu mimi nimemwambia, unasikia? Mimi nimemwambia yule jamaa atuache kabisa kutufuatilia maisha yetu. Mimi nimeshamwambia mambo ya kunishauri shauri aachane nayo. Yeye hataki kunielewa, mara anashauri sijui mambo ya kufanya kazi ndio utafanikiwa. Kufanya kazi wapi? Mimi nimeshamwambia kama unavyojua kabisa msera wangu, mikono yetu ishalemaa, mambo ya kufanya kazi tena kushika jembe hamna.
Ah, huyo achana naye tu. Sikiliza nikwambie jamaa yangu, ona. Unaona huu mkeka? Huu mkeka nimebeti jana mwanangu, unaona? Nimeweka buku, buku. Sasa hapa nimeshinda shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi hiyo?
Milioni 200.
Ah.
Ah, kudadeki mwanangu sawa.
Sasa unaenda kulima na msenge, achana naye huyo, achana naye.
Utalima wapi ndugu yangu? Yani hapo ni mwendo wa kula bata mwanangu. Sina kuelewa ndugu yangu kama mshikaji wangu. Ah, uhakika.
Fresh, yani imeisha mwanangu. Tena tuondoke jamaa.
Ehe. Ah.
Watakubania michongo kama huna pesa, watakubagua wenzako. We kama huna pesa, hata bahati haiji kwako. We kama huna pesa.
2800 mzee. Karibu sana.
Kumbe sio kama kule kwetu.
Eh.
Kwetu ni 3200.
Huku vitu bei nafuu.
Hata bei elekezi.
Eh.
Sawa. Hiyo amependa.